Yetu. Lazima tufanye wenyewe. Lazima umma huu ulete impact nje. Niwaambie wanatwarika, kila mwenye akili, kila mwenye busara, kila mwenye mazingatio akipita kando kando akauona umma huu ambao umepatikana hapa pasi na taklifu. Wenzetu wanakusanyana hivi, lakini kwa shida kubwa. Wanakusanyana hivi kwa gharama kubwa,
Allah.
kwa mialiko ya nguvu. Sisi tumeambiana tu tunakwenda katika tarika kwa ajili ya Mtume Muhammad, na tutabaki hapa mpaka usiku, mpaka alfajiri kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mkutano rahisi usiokuwa na fujo, tofauti na mikutano ile. Mwenye akili akipita kule anajiuliza, watu wale wakishatoka pale kuna nini hapa Singida?
Msalie Mtume.
Watu wale wakitimka pale chini ya kiriri kile na membari ile, kuna nini Singida? Kipi kipya Singida? Lipi tulitarajie Singida kwa watu wale? Wenzetu wana wasiwasi huo, wana wasiwasi, wanafikiria vya kufikiria. Sisi tunafikiria nyingine kabisa. Na waomba tutumieni fursa hizi za mikusanyiko hii ambayo tunaipenda kwa dhati yetu, kwa azma yetu, tuhakikishe baada ya sisi kuwa hatupo inaendelea na inaendeleza.
Allah.
Narudia hilo neno, tuhakikishe mikusanyiko hii itaendelea na itaendeleza. Mwakani Mungu akituwafikisha, nasema inshallah nitakuja mwakani mapema, nitakuja mapema, sio jana kwa leo, nitakuja mapema. Lakini tukija mwakani tukute mabadiliko, tukute haitokuwa na maana mkusanyiko huu tutakuja tena mwakani hivi hivi, hatutokiona kipya. Lazima ipatikane kitu kama kigezo kwa maulidi ya mwaka jana. Baada ya pale tulipatana na kuwafikiana jambo nalo ni hili,
Allah.
japo kidogo, japo kidogo. Ndivyo ilivyokuwa tangu kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam.